Ni changamoto kubwa, pamoja na athari za kiusalama zinazoweza kujitokeza kutokana na kukosekana midaki. Kukosekana kwa vifaa hivyo kumesababisha maafisa forodha kulazimika kukagua mizigo kwa kufungua na kuangalia, hali ambayo inakutanisha walipa kodi na kufanya majadiliano na hivyo kufungua changamoto ya utawala bora. Hivyo kamati inaitaka serikali kuhakikisha kwamba katika mwaka wa fedha 2025/26 ni lazima serikali itenge bajeti kwa ajili ya ununuzi wa midaki ya mizigo, kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni muda sasa serikali imekuwa ikitabainisha dhamira yake ya kupunguza matumizi ya serikali yasiyo ya lazima. Hata hivyo, uchambuzi wa kamati umebaini kwamba hakuna maelekezo yoyote mahususi kwa maafisa masuuli ya kupunguza matumizi yasiyo ya lazima. Hivyo kamati inaishauri serikali kuunda timu ya Wizara ya Fedha, timu chini ya Wizara ya Fedha itakayohusisha wataalamu kutoka Ofisi ya Mkaguzi, Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, Tume ya Mipango, Ofisi ya Waziri Mkuu pamoja na wizara, idara na mamlaka yoyote kadri itakavyoonekana inafaa, ili kupitia matumizi ya serikali na kutoa mapendekezo ni matumizi yapi yanaweza kupunguzwa bila kuathiri utendaji kazi wa serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa mpango huu ni wa mwisho katika mfululizo wa mipango ya miaka mitano na tunaenda sasa kuwa na mpango wa kwanza wa dira inayotarajiwa ya mwaka 2050. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaenda kutengeneza historia nyingine. Na hii ni historia ya kuliongoza taifa katika kuandaa dira ya miaka mitano ijayo. Hii ni historia nyingine anaenda kuiandika Mheshimiwa Rais. Hongera sana. Hitimisho. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitumie fursa hii kukupongeza kwa namna unavyoiwakilisha Tanzania kwenye medani za kitaifa, kimataifa, hasa ukiwa rais wa Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Hakika umethibitisha uwezo wako kwa taifa na kimataifa katika kusimamia shughuli za kibunge. Aidha, napenda kumshukuru Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, mbunge na naibu spika, kwa ushirikiano wake na kamati katika kipindi chote cha utendaji kazi wake. Vile vile nitumie fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Kassim Majaliwa, mbunge, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mheshimiwa Doto Mashaka Biteko, mbunge, naibu waziri mkuu, kwa namna wanavyosimamia utendaji kazi wa serikali. Haya mafanikio yote tuliyoyasema ni sehemu ya utendaji wao wa kazi, na wao wameonyesha alama kubwa katika haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya kipekee naomba niwashukuru Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo, mbunge, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, Mheshimiwa Dr. Mwigulu Nchemba, mbunge, Waziri wa Fedha, pamoja na Mheshimiwa Hamadi Hassan Chande, mbunge, Naibu Waziri wa Fedha, kwa ushirikiano wao na kamati. Aidha, kamati nampongeza Mheshimiwa Stanislaus Nyongo, mbunge na Naibu Waziri Ofisi ya Rais, Mipango na Uwekezaji, kwa kuteuliwa kuwa naibu waziri na pia kwa ushiriki wake kwenye mchakato wa kamati yetu. Kamati na washukuru Dr. Taus Kida, Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, Bi Jennifer Omoro, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, Dr. Milanzi, Kaimu Katibu Mtendaji wa Tume ya Mipango, pamoja na watendaji wa Tume ya Mpango na Wizara ya Fedha kwa kushirikiana na kamati wakati wa majadiliano ya mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya mwaka 2025/26 pamoja na mwongozo wa uandaaji wa mpango wa bajeti kwa mwaka 2025/26. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwapongeza wajumbe wa kamati wakiongozwa Na Mheshimiwa Twaha Ali Mpembenwe, mbunge wa Kibiti, makamu mwenyekiti wa kamati, kwa umahiri na ushirikiano wao wa kuchambua mpango na mwongozo wa kuboresha hadi kufikia hatua hii. Naomba kuwatambua wajumbe hao kama majina yao yanavyoonekana kwenye taarifa ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa namna ya kipekee ninamshukuru pia ndugu Baraka Ildephonse Leonard, katibu wa Bunge, kwa niaba ya watumishi wake wote kwa kuiwezesha kamati kutekeleza majukumu yake kikamilifu. Mheshimiwa Mwenyekiti,